Kaimu Mkurugenzi Mtendaji wa Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania TACAIDS, Dr. Catherine Joachim amesema serikali ya Tanzania itaendelea kulinda usalama wa wananchi kwa kuhakikisha wanaendelea kuwa na afya, huku akiwatoa hofu watumiaji wa ARVs kwa kuwa serikali itahakikisha upatikanaji wa dawa hizo za kuongeza kinga za mwilini unakuwa endelevu. Dr. Catherine ameeleza hayo mkoani Njombe wakati akizungumza na vyombo vya habari mara baada ya kongamano la kujenga uelewa wa masuala ya VVU na ukimwi kwa vijana balehe kwa shule za msingi na sekondari wa mkoa huo, ambapo amesema TACAIDS wameona taarifa inayoelezea juu ya uamuzi wa Rais wa Marekani Donald Trump kusitisha misaada kwa mashirika ya afya, huku akibainisha kuwa hakuna taarifa waliopokea, lakini serikali itaendelea kulinda usalama wa wananchi. Na sisi pia tumeliona kwenye vyombo vya habari, kwa hiyo tunasubiri taarifa rasmi, lakini tuna imani serikali bado itaendelea kulinda usalama wa wananchi. Lakini ninapenda niwahakikishie bado serikali inafanya jitihada mbalimbali katika kuimarisha huduma za afya. Kwa hiyo sidhani kama itatokea athari ya aina yoyote. Kwa hiyo niwaombe tuwe na subira kwa sababu serikali haijatoa tamko rasmi, amesema Dr. Catherine. Kupitia ukurasa wa X, zamani Twitter, waziri wa zamani wa ardhi wa Tanzania Profesa Anna Tibaijuka amesema afya za mamilioni ya Waafrika na Watanzania zipo hatarini kutokana na uamuzi huo, huku akishauri Wizara ya Afya kuufahamisha umma ni hatua gani za haraka zinachukuliwa kutathmini jambo hilo na kuchukua hatua stahiki kwa kuwa upatikanaji wa dawa za kuongeza kinga mwilini utaathirika. Mimi ni Ezra Mwangoka na hii ni Ambwene Media.